Tumetambua kwamba kuna maeneo ambayo ni lazima yapewe umuhimu katika utafiti wa panya. Eneo la kwanza kabisa ni magonjwa yanayotokana ama yanayoambukizwa kutoka panya. Magonjwa hayo ni kama ugonjwa wa tauni na kuna ugonjwa mwingine unaitwa leptospirosis. Huo umejitokeza sana katika mada kama 16 hivi. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaelekea kwamba ni maarufu zaidi na ufanyiwe utafiti wa kutosha. La pili, kitu ambacho kimejitokeza ni kwamba inaelekea panya wameanza kuwa muhimu kwenye maeneo mengi sana duniani kwa vile kutegemea vitu ambavyo watu tunafanya binadamu, kwa mfano kilimo ama nini. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba ni vizuri tuanze kufanya utafiti zaidi kuhusu biodiversity, yaani mahusiano ya panya na viumbe vingine ambavyo vinakaa kwenye mazingira yake. Cha tatu ni management, namna ya kuwadhibiti panya. Inaelekea panya wanazidi kuwa ni muhimu katika magonjwa, muhimu katika kilimo, kwa lazima tuendelee kufanyia utafiti wa ndani zaidi. Tumetambua kwamba utafiti ambao umejitokeza sasa hivi ni utafiti wa kuzuia panya kuzaana, tunaita fertility control. Katika Afrika, Tanzania ndio inaongoza kwenye utafiti huo. Kwa mfano, kulikuwa na mada kama tatu ambazo na machapisho kama matatu yanatoka Tanzania ambayo sasa hivi inajulikana dunia nzima kwamba kutumia njia za kuzuia uzazi wa panya ni njia mojawapo ambayo inaweza kusaidia sana wakulima kupunguza idadi ya panya mashambani kwao na hata manyumbani. Inafanyaje kazi? Ni kwamba ile ni aina ya homoni ambayo inachanganywa kwenye chakula cha panya, basi inazuia panya asiweze kupata mimba na panya dume asiweze kumpa panya jike mimba. Na inaelekea kwamba kwa utafiti wa Tanzania akila tu kwa siku 7 kwa muda wa akila ukiwapa mashambani hivi ama kwenye mashamba anaweza kukaa miezi 3 bila kupata mimba, na hiyo itaweza ikakutana na kile kipindi ambacho wakulima wanapanda mbegu zao. Kwa hiyo utakuta kama ameweka kama miezi 2 kabla, wakati mkulima anapanda mazao yake, kutakuwa hakuna panya wengi, kwa hiyo hatapata hasara yoyote. Eneo lingine ambalo inaelekea ni muhimu katika utafiti ni matumizi ya panya kwa faida ya binadamu. Hii hasa inalenga utafiti kama tunaofanya pale Sokoine unaohusu kutumia panya kwenye kutambua mabomu na magonjwa kama kifua kikuu. Na pia kuna utafiti mwingine unaendelea, tunazidi kuvumbua utafiti tofauti. Imeonekana pia ni eneo ambalo linaweza likasaidia binadamu au kutatua matatizo tunayopata kwa mfano ya ugonjwa wa kifua kikuu au kwenye maeneo ambayo yana mabomu ambayo yametokana na shida ya vita miaka ya nyuma. Kusema kweli, kitu ambacho kimefurahisha ni kwamba huu mkutano umehudhuriwa na watu maarufu sana duniani. Wao watu maarufu katika utafiti wa panya kama Profesa Steve Bellmain, Profesa Apia Masawe toka pale SUA na mimi hapa, na tumepewa zawadi maalum kwa kutambua kazi nzuri tulizofanya katika kusaidia binadamu kuondoa matatizo ya panya. Tumepata medo, mimi kwa kufanya kazi kwa miaka karibu 40, Profesa Masawe kufanya kazi ya utafiti karibu miaka 30 na Profesa Steve Bellmain karibu miaka 30 pia. Tunashukuru kwamba hili jopo la kimataifa limetambua umuhimu wetu katika kazi hii ya utafiti wa panya na tumeahidi kwamba tutaendelea utafiti kama huo kusaidia binadamu.